Wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi amepuuzilia mbali agizo la Jaji Mkuu mteule Martha Koome kumtaka kumuomba radhi kuhusiana na tuhuma zake na kumchafulia jina. Haya yamejiri huku tume ya huduma za mahakama ikiwahoji majaji Said Chitembwe na Marete Njagi kwa nafasi ya jaji wa mahakama ya juu.
Ni bayana sasa kuwa mzozo kati ya Jaji Mkuu mteule Martha Koome na rais wa chama cha mawakili Nelson Havi unaelekea mahakamani baada ya Havi kutuma wosia kwa Koome kuwa hatatii agizo la kumtaka kumwomba msamaha kwa kumpaka tope na pia kuondoa ripoti aliyowasilisha kwa tume iliyompiga msasa iliyomtaja Koome kama jaji ambaye anaegemea upande wa serikali kuu na asiye mwenye haki. Katika barua kwa wakili wa Koome, Havi alidai barua ya Koome ilikuwa ya kuhakikisha hatawasilisha pingamizi kwa kamati ya bunge inayojiandaa kumpiga msasa tarehe 13 mwezi huu na ambayo tayari imewataka Wakenya kuwasilisha jumbe za kuunga au kupinga uteuzi wa Koome kama jaji mkuu. Havi akisema aliyotaja kwenye stakabadhi yalikuwa ukweli, huku akimuonya Koome kuwa haitakuwa vyema kwa wawili hao kuanza mzozo kabla ya kazi kuanza. Haya yalijiri huku tume ya huduma za mahakama ikiendeleza shughuli ya kumsaka atakayerithi Jaji Jackton Ojwang aliyestaafu, pale ambapo Jaji Said Chitembwe na mwenzake Jaji Marete Njagi walifika kujitetea. Wawili hao wakikubaliana na dhana kuwa mahakama ya upeo iwe na majaji zaidi ili kupunguza mrundiko wa kesi.
It makes a lot of sense. The situation we have now is impractical, if not impossible. It's a do or die situation. This is a very, very, very sensible proposal that the Supreme Court firstly be improved by two other members or two other judges, and maybe in the future we can even move up to 11.
Na kuhusu suala la ufisadi katika idara ya mahakama.
I'm not foreseeing a situation where the percentages as per Transparency International come to zero.
Na kufuatia kujiondoa kwa kinyang'anyiro kwa Jaji Kathurima M'Inoti baada ya kuteuliwa kwa Koome, kwani wote wanatoka eneo moja, Jaji Marete ambaye pia ana asili yake katika eneo hilo pia aliulizwa ikiwa hili lingetatiza azma yake.
That may be a big, big issue, and a big issue which I considered even before I came for this interview. But for now, I will leave it to the commissioners.
Japo maswali yameibuka kuhusu jinsi JSC iliendesha shughuli ya kumtafuta jaji mkuu, shughuli ya kumtafuta yule atakayechukua nafasi ya Jackton Ojwang iliendelea, huku Jumanne Jaji Nduma Nderi na Daktari Patrick Lumumba wakitarajiwa kufika mbele ya tume hii. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.